Nadhani wote mnafahamu.
Halo.
Asalamu alaikum.
Salamu yako bwana.
Alhamdulillah, habari ya kwako mzee?
Namshukuru Mungu bwana za huko.
Alhamdulillah, salama. Niko hapa Nyafla.
Naam.
Leo kuna sherehe yao na nimekuja huku, nimeona busara kidogo watoe salamu kidogo na upate kuzungumza nao mawili matatu.
Naam. Aha, sawa bwana.
Zungumza, tunakusikia mzee.
Haya, hali zenu jamani. Hamjambo? Ubaya. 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 Bwana, nawashukuru sana bwana, nawashukuru sana ndugu zangu, tuko pamoja. Namshukuru mwenyekiti wetu huyo Ashraf, tumekuwa naye kule Zanzibar, akapambana sana kadri uwezo wake, na watu wa Mwanza walikuwepo kule, tumeshirikiana sana sana sana, lakini kama mlivyoona, CAF wenyewe hawakutaka sisi tuwe mabingwa. Yanga Simba wenyewe mpaka rais wa CAF na yule refarii ni wamepakana nchi zao na Morocco kama vile sisi na Kenya. Kwa hiyo wamefanya figisu sana, lakini sisi ndio mabingwa mwaka huu. Lakini sisi tulikuwa kubwa na Yanga na wamewapokea, wamewasaidia kila kitu. Na nitamtumia linki sasa hivi huyo nanio issue sasa hivi nitamtumia ili awaonyeshe walikuwa wanaongea nini pale Dodoma leo hii, viongozi wa Yanga na viongozi wa kule Zanzibar wa Yanga. Hicho nitakutumia linki sasa hivi, utaiona hiyo.
Asante sana chairman,
Waonyeshe hapo na wasikilize maneno ambayo wanaongea akina huyu rais wao wa
nashukuru kwa hilo.